Wafanyabiashara walio karibu na hospitali ya Shalom nyuma ya hospitali ya rufaa ya Machakos wanaendelea kukadiria hasara baada ya serikali ya kaunti hiyo kutoa ilani ya kubomoa biashara zilizo kando ya barabara inayoelekea chuo cha KMTC Machakos. Wengi wao wakilalamika kuwa ilani waliokuwa wamepewa haikuwa imetosha kutafuta maeneo mengine ya kufanya biashara, wakidai kuwa wanalipa kodi na ada zingine zinazohitajika na serikali ya kaunti hiyo, hivyo ubomozi huo haukufaa.
County government imepeana notice, wamesema hizi hoteli zote zibomolewe. Sasa vitu ndo hizi, hata hatujui tutapeleka wapi. Watu wengine wengi sana walikuwa wanafanya kazi hapa. Kaunti yenyewe tulikuwa tushalipa health, hizo license, sijui kama wataturudishia hizo pesa.
Na tunalipa license. For example, tumelipa license hadi next year. Hiyo pesa itaenda wapi, Madam Governor? Tunaenda hasara. Watu wengi sana watapoteza kazi.
Wakazi hao wakisema ubomozi huu umechochewa kisiasa, kwani inakisiwa kuwa baadhi ya biashara zinamilikiwa na wawakilishi wadi katika kaunti ya Machakos wanaoipinga serikali ya kaunti.
Ingekuwa ni poa kama wana demolish, tuseme wanajenga kitu, hiyo ni poa. Lakini sasa ile tu kutoa watu bado ni mambo na politics bado. Hii ni mambo na siasa, siasa bado. Juu unasikia kuna zingine sijui za nani, za nani.
Kile kitu ambacho kinatupa wasiwasi ni kwamba ukihamisha mtu mahali atakuwa na idea ya kwenda kwingine, lakini hivyo hivyo tu tunaambia kwamba saa 6 usiku kuja kubomolewa, tunaona kwamba hiyo sio haki.
Wengi wao wamedokeza kutumia biashara hizo kama njia ya kujikimu kimaisha na kuwalipia wanao karo, wakimshutumu gavana Wavinya Ndeti kwa kutowasikiliza wafanyabiashara mjini Machakos kinyume na wakati wa kampeni.
Nakuuliza gavana, sasa ukituambia tuhame hapa, tutaenda wapi? Tunatafutia watoto. Tumekaa hapa tangu 2016. Tumepewa notice ya 48 hours. Sasa gavana, tukaambiwa tutoke hapa, tutaenda wapi? Tuliletewa barua na county government, tukaambiwa tumepewa 48 hours tuondoke hapa. Tafadhali Madam Governor, ukipewa 48 hours uhame, utaenda wapi? Utaenda wapi shwari? Tunatafutia watoto. Tafadhali gavana, kuja utusikize.
Kulingana na baadhi ya wananchi, ubomozi unafanyika ili barabara inayoelekea chuoni humo ifanyiwe ukarabati. Wakazi hao wameendelea kulalamikia ilani fupi iliyotolewa na serikali ya kaunti ya Machakos, huku akimtaka gavana Wavinya Ndeti kusitisha ubomozi huu, kwani hii tu ndio njia ya kipekee ya kujipatia kipato. Isaac Musyoka, Undugu TV, kaunti ya Machakos.